Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2019. I hope utakuwa uko freshi kabisa na karibu tena ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mtu mzima Diamond Platnumz, Chibudi Chibude. Leo ni siku ya kuzaliwa, leo ni mfanano wa siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Anasherehekea kutimiza miaka 30 toka alipozaliwa. Nasib Abdul Juma alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989 huko Tandale jijini Dar es Salaam, na siku ya leo anatimiza miaka 30. Sisi tunamtakia kila la heri katika mwaka wake mpya ambao ameongeza umri wa miaka 30, lakini tunamwombea pia baraka tele, mafanikio makubwa, Mwenyezi Mungu akamjalie. Tunapoongeza umri katika maisha yetu, tunaambiwa kwamba tunakuwa pia tunapunguza siku zetu za kuishi duniani, kwa mujibu wa baadhi ya vitabu vya dini ambavyo huwa vinasema kwamba unapoongeza umri, kwa mfano uko na miaka 20 ukafikisha 25, ujue unapunguza umri wako wa kuishi duniani. Kwa hiyo katika dhana hiyo sisi pia tunamuombea Mwenyezi Mungu amjalie heri, pia amjalie baraka tele katika maisha yake yaliyobakia kuishi duniani, basi akae ni maisha fulani yenye amani na baraka tele na upendo zaidi kwa kila ambaye anamuona mbele yake, kwa kila binadamu ambaye amekuwa akimsogelea. Diamond Platnumz ni miongoni mwa vijana wenye roho nzuri sana. Katika hilo definitely tuweke wazi, amekuwa akijitoa kusaidia baadhi ya watu wasiojiweza, kusomesha watu masikini, kusomesha watu ambao wameishiwa karo zao, lakini pia kutoa misaada kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiwa na uhitaji. Na yote hii ni kutokana na vile ambavyo amekuwa akielezea katika maisha aliyopitia. Amepitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mara nyingi unakuta huwa anaangalia alikotoka, anajikuta anapata ule moyo zaidi wa kuzidi kusaidia watu wasiojiweza. Diamond Platnumz ni mtoto wa pili wa mama yake. Kama ambavyo unafahamu, Mama Sandra mwenyewe, Bi Sandra Michael au Mama Dangote, ana watoto wawili ambao alizaa katika tumbo lake, lakini ana watoto wengi katika dunia ambavyo huwa anasema. Wa kwanza ni Esma Khan. Esma ni mkubwa kwa Diamond Platnumz, na kama ambavyo unamfahamu ni miongoni mwa mawifi machachari sana kule katika mitandao ya kijamii, amekuwa kisu au mwiba kwa mawifi zake. Lakini pia wa pili ni Diamond Platnumz ambaye alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989 na siku ya leo anatimiza miaka 30, ingawa Esma huwa hajaweka wazi alizaliwa mwaka gani. Kwa hiyo huwa ni ngumu kutambua kwamba Esma na Diamond Platnumz huwa wanazidiana miaka mingapi. Lakini kwa mama yake na Diamond, mama yake ana umri wa miaka 50 sasa, alafu Diamond Platnumz ana umri wa miaka 30. Kwa hiyo mama na mtoto wanazidiana miaka 20. Kama ambavyo unakumbuka tuliwahi kupostiwa cheti cha mama yake cha ndoa na yule mume wake kwamba mama ana umri wa miaka 50, kwa hiyo anamzidi mwanaye miaka 20. Sio mbaya, sio mbaya, sababu mtu mzima anaanzia miaka 18, si ndio? Kama anamzidi mtoto wake miaka 20, ni mingi sana, ni mingi sana. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza mama pia na kumwombea kila laheri pia kwa kijana wake huyu ambaye leo anatimiza miaka 30 toka kuzaliwa kwake. Diamond Platnumz alianza muziki mwaka 2009 kama unakumbuka. Alianza na ngoma yake Akamwambie, ni ngoma ambayo ilihit kiasi kikubwa na ilikuwa hit song kwa kipindi hicho, kwa sababu ilikuwa ni ngoma fulani yenye utofauti ukifikiria na namna ambavyo amekuwa na sauti fulani tamu na nzuri. Kwa hiyo alijizolea mashabiki wengi sana kulingana na ile ngoma alivyoitoa. Aliproduciwa na Bob Junior ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa kipindi hicho na alikuwa akimsimamia kutoka Sharobalo Records. Lakini baada ya pale, unajua lazima mtu ajitafutie maisha yake, akastruggle, akahaso kiasi kikubwa mpaka leo tunamtambulisha kama icon wa Tanzania, tunamtambulisha kama miongoni mwa watu ambao wameitambulisha Tanzania katika mataifa mengine makubwa, na hata Tanzania imekuwa ikijulikana katika ramani ya dunia kwamba Tanzania pia kuna watu wanaimba, Tanzania kuna watu wanafanya vitu vikubwa. Ni wazi kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wameifikisha Tanzania katika dunia. Hilo halipingiki, uwe nani awe nani. Kama utashindwa kumpa sifa yake, basi utakuwa na chuki zako binafsi au utakuwa na lako tu ambalo umeamua kulisema kwa Diamond Platnumz. Lakini kiukweli ni miongoni mwa watu ambao tunapaswa pongeza kwa kiasi kikubwa namna ambavyo amejitoa. Kuna siku moja nilikuta Eric Shigongo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba kuna vitu viwili binadamu waga hatuvielewi, kuna kiherehere na kujipendekeza. Ni bora usijipendekeze, lakini uwe na kiherehere. Ukiwa na kiherehere utafanikiwa kiasi kikubwa. Akaweka list ya baadhi ya watu ambao wamekuwa na kiherehere na leo wamekuwa na mafanikio makubwa. Miongoni mwa watu ambao aliwalisti pale akiwepo yeye mwenyewe Eric Shigongo, akamlisti Diamond Platnumz, lakini pamoja na The African Princess Nandy na wasanii wengine ambao wameweza kufanikiwa na watu tofauti tofauti ambao wamefanikiwa katika nyanja ya siasa, burudani, elimu na vitu vingine. Kwa hiyo akasema kwamba ni kweli kiherehere cha Diamond Platnumz ndio kimemfikisha leo tunamuona anamiliki media yake ya Wasafi Limited, anamiliki music label ya WCB, anamiliki Cheap Perfume, anamiliki Diamond Karanga, Anamiliki vitu vingi sana, lakini mbali na hilo amekuwa ni brand ambassador wa makampuni mengi mengi. Pepsi, nao tunamuona na kampuni ya Nice One, tunamuona na kampuni ya Parimatch ya kubet. Kwa hiyo ni namna ambavyo kiherehere chake kimekuwa kikimtoa mpaka leo tunaona anayezidi kuongeza mafanikio. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipata madili mengi sana, na miongoni mwa dua ambazo tunamwombea siku ya leo katika mwaka huu wa 30 ambao ameongeza katika umri wake, basi makampuni yazidi kuweza kufanya kwake, yani endorsement zizidi kuingia, kwa sababu anapokuwa anajitoa kile kiherehere, akipata biashara ya mtu anasemaga kwamba mimi na kiherehere kweli, nikipata kampuni ya mtu imekuja kufanya matangazo na mimi naitangaza mpaka watu mkereke. Ni kweli unaona watu ambao wanakerwa na Pepsi akianza hadi kuimba anatengeneza ngoma safi. Kuna media ambazo hazipigi nyimbo zake, lakini ikifikia wakati kupiga lile tangazo la Pepsi mpaka unafikiria oh, anajifikiriaje? Ni kutokana na kiherehere chake, namna ambavyo anajitoa, anasimama ili kuweza kufanikisha maisha yake kwa namna moja ama nyingine. So ni mtu fulani wa kupongezwa sana. Sasa watu mbalimbali wameguswa na wameweza kumtakia heri ya kuzaliwa katika siku yake hii. Miongoni mwa watu hao ni mama yake, Mama Dangote, lakini pia baba yake wa kambo yule anamuita Angoral, lakini pia kuna dada yake Esma Khan na wasanii tofauti tofauti na watu ambao wanamzunguka katika jamii wameweza kumtakia heri ya kuzaliwa katika mwaka wake mpya huu aliongeza. Tukianza na yeye mwenyewe, aliposti picha ambayo hakuweka caption, aliposti tu picha alafu hakuweka caption, akaa amekaa kimya. Watu wakasema wai imejiposti au ameamua tu, ila ni picha fulani hivi nzuri, amevaa nguo fulani hivi nyeusi alafu na raba fulani hivi nyeupe, amependeza kiasi kikubwa, alafu akaweza kuposti picha hiyo. Watu mbalimbali wamemtakia. Tukianza na mama yake, Mama Dangote, aliposti picha fulani amekaa kama kwenye kiti fulani hivi cha kifalme, amevaa jeans nyeupe, amevaa na kizibao cheupe, amefunga kama kiremba cheupe, amevaa miwani nyeusi, ana macheni yake yale yameandikwa WCB, alafu na viatu fulani kama vina rangi ya gold, na kile kiti ni kama vile mfalme fulani amekaa, alafu akaandika baba lao. Caption ikawa imeishia pale. Watu ndo baadhi wakaanza kudropisha komenti zao pale katika ile caption au post ya Mama Dangote. Tukirejea kwa baba yake huyu ambaye ni Uncle Jones, yeye aliposti picha fulani hivi Diamond amekaa kwenye kigari anaendesha, alafu akaandika maisha marefu na afya imara zaidi ujaliwe inshallah, happy birthday to you son. Diamond Platnumz akamtagi pale. Diamond Platnumz akaenda kudropisha comment yake katika post ya baba yake, akaandika shukurani sana sana dad, kwa kumshukuru kwa namna hiyo. Lakini tukirejea kwa dada yake pia ambaye ni Esma Khan, yeye aliposti picha fulani amekaa kistaarabu sana. Unajua Diamond ana picha zake za kiweu na picha fulani hivi za kinyenyekevu, ni humble kweli kweli, ametulia, amevaa kanzu na mkoti wa suti wa blue na kiremba kichwani cheupe. Alafu Esma akamwandikia kwamba heri ya kuzaliwa ndugu yangu, maisha marefu yenye baraka tele, akamtagi pale. Diamond Platnumz alikuja kudropisha comment kwa kumshukuru kwa kuinua mikono, alafu akaandika Khan Esma, kwa sababu tunafahamu anaitwa Esma Khan. Kwa hiyo watu wengine tena wakaendelea kudropisha komenti zao. Tukirejea katika posti ya Rayvanny, yeye aliweza kumwandikia kama mbarua fulani hivi mrefu. Aliposti picha ambayo Rayvanny amesimama, alafu Diamond kama anamfungia kamba za viatu, alafu akaandika hivi: Mungu alikuchagua ukawe kiongozi. Kiongozi hana tofauti na dereva wa gari, yaani abiria mnaweza kulala usiku kucha, yeye halali kuhakikisha mnafika salama mnapoenda. Umesaidia wengi sana na bado unawasaidia wengi sana, lakini pia wapo wanaotamani msaada wako pia. Wewe kiongozi, kutukanwa, kudhalilishwa, kusimangwa, kuonekana una matatizo ni sehemu yako ya kazi, maana lawama siku zote ni za kiongozi. Yaani yule anayekaa mbele siku zote ni wa kulaumiwa tu. Yaani yule anayekaa mbele siku zote ni wa kulaumiwa tu. Naomba nimtangulize Mungu katika mawazo na kila ulifanyalo, maana binadamu sio wote wanaopenda mafanikio yako. Naamini wengi wanakupenda, hata wanaokutukana wanakupenda, hata ambao watu wanahisi ni maadui zako bado wanakupenda sana. Matatizo unayokutana nayo naomba yasikukatishe tamaa na kukuvunja moyo wa kusaidia wengine. Happy birthday big, akamtagi pale Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akaenda akadropisha komenti yake pale katika posti ya Rayvanny, akaweka mikono juu ya kumshukuru, alafu akasema shukrani sana Vani. Lakini pia nimeona posti ya mke wa Rayvanny ambaye anakwenda kwa jina la Fahyvanny, alimposti akaandika happy birthday to you Shem, akamtagi pale Diamond Platnumz, enjoy your day. Diamond Platnumz alienda kumshukuru akasema Shem lake, akaweka zile emoji za kumshukuru na zile emoji za moto, zile fire. Mtu mwingine ambaye aliweza kumposti ni dada yake Queen Darleen, yeye aliposti picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na baba yake mzee Abdul Juma wakicheza. Hii picha ilipigwa katika ile 707 The Great Gatsby, ile birthday party International Mama Diamond. Hii picha ilipigwa picha fulani hivi kali ya kizazi ambayo inaonyesha kati ya upendo wa baba na kijana, na kama ambavyo unafahamu mwaka huu ndo mwaka ambao walipatana. Kwa hiyo Diamond Platnumz Alisherehekea baada ya kutimiza miaka 30 akiwa na baraka pia za baba yake, akiwa na upendo wa baba yake. Kama unakumbuka ile tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 walipatana kwa mara ya kwanza toka Diamond ameanza muziki, tukamwona akiwa na baba yake katika furaha, wakifurahi katika kipindi cha Block 89, na wamekuwa karibu kwa sasa hivi. Tunafahamu wamekuwa pamoja katika matatizo, shida na raha pia, na aliweza pia kuwa karibu na baba yake kwa kumsaidia baadhi ya vitu ambavyo kama unakumbuka baba kuna pesa alikuwa anaomba, na Queen Darleen alikiri akaja kusema kwamba ni kweli baba alipatiwa ile pesa na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo Darleen aliposti hiyo picha akaandika I love you, hakumtagi wala nini, akaandika tu I love you. Miongoni mwa watu wengine ambao wameweza kuposti picha zake na kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa ni Juma Lokole. Yeye aliandika, hawataweza kukudidimiza kwenda chini, maana tayari uko juu yao, labda Mungu atake yeye. Happy birthday Diamond Platnumz, Mungu akusimamie katika kila jambo. Akawa amemtagi pale. Enoch Bella ambaye alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakiunda kundi la Yamoto Band, yeye alimposti Diamond Platnumz akasema happy birthday big. Mtu mwingine ambaye alimposti na kumtakia heri ya kuzaliwa ni Beka Flavour. Yeye pia alimposti katika ile picha ambayo Diamond aliposti katika Instagram page yake, alafu akaandika happy birthday Simba, akamtagi pale Diamond Platnumz, alafu akaandika ish miaka mingi bro. Ni watu wengi ambao wamejitokeza kumtakia heri ya kuzaliwa katika siku yake hii muhimu ambayo ameongeza mwaka mwingine. Miongoni mwa watu wengine ambao waliweza kumposti ni tunaweza kusema kama mume mwenza, tunaweza tukasema hivyo, au wote wamepita kwa mwanamke mmoja. Unafahamu kwamba Diamond Platnumz amewahi kutoka kimapenzi na Wema Sepetu na ndiye mwanamke ambaye alimtambulisha katika tasnia. Na sasa mtu mwingine ambaye alimposti ni yule bwana wa Wema Sepetu, official PCK, bwana future husband. Yeye aliposti picha ambayo amepiga wote pamoja na Diamond Platnumz wakiwa kule Kampala nchini Uganda, alafu akaandika da Simba Simba Simba, nimekuita mara tatu ndugu yangu. Nakumbuka tumefahamianaga kupitia kazi zetu, but now tumekuwa one family. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu, kila siku huwa nakuombea dua na mafanikio mema kwa kuwa una roho ya kipekee. Akamtagi pale akasema wewe ni zaidi ya ndugu yangu, nina imani tutazidi kufika mbali zaidi. Na kama unakumbuka Diamond Platnumz kuna muda alienda kufanya show kule Kampala nchini Uganda, na miongoni mwa watu ambao aliandaa zile show alikuwa ni huyu bwana wa Wema official PCK, bwana Future Husband, ni promoter ambaye tunaona hata juzi juzi pia aliandaa show ya Alikiba. Alikiba kama ameenda pale Kampala nchini Uganda. Kwa hiyo ni promoter ambaye amekuwa akifanya baadhi ya show mbalimbali. So ni miongoni mwa watu ambao wamemtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz katika siku yake hii muhimu. Lakini tukirejea katika baadhi ya watu ambao watu walitarajia labda wanaweza kuona posti zao kwa mapema hii ni Harmonize, lakini mpaka dakika hajaweza kuona posti ya Harmonize. Lakini watu wengine ni Zari the Boss Lady hajaweza kuposti, Hamisa hajaweza kuposti. Sijawahi kuona pia posti ya Hamisa katika kumuish Diamond Platnumz birthday. Baada ya mambo haya kati yao kutokea, mpaka leo hatujawahi kuona chochote kile kati ya Hamisa na Diamond Platnumz. So sasa tukaona mwaka huu labda kwa sababu siku hizi tofauti zimeisha, wamebakia kwa kama wazazi, endapo ataposti hatosita kukujuza. Na hata katika peji ya mtoto Hamisa Dylan hakuna ambacho kimepostiwa, na hata katika peji za watoto wa Zari hakuna ambacho kimepostiwa. Mwaka jana Zari aliweza kumuishi birthday Diamond Platnumz, akamwandikia kwamba happy birthday mwenye vikima vyake. Aliposti wale watoto wa Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan, alafu akamtag tarehe kama ya leo mwaka jana, akamwandikia kwamba happy birthday mwenye vikima vyake. Watu wakasema ile ni dharau. Yeye Diamond Platnumz tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka jana 2018 alimwandikia Zari ujumbe fulani mkubwa sana mzito na wa upendo zaidi, lakini Zari alionyesha utofauti kwa kumposti kwamba happy birthday mwenye vikima vyake, kitendo ambacho baadhi ya watu walichukulia kama kumdharau au la. Lakini mwaka huu hajaweza kumposti mpaka dakika hii. Lakini tukirejea hata kwa Diamond Platnumz pia, siku 8 zilizopita ilikuwa ni birthday ya Zari, hajaweza kumposti. Kwa hiyo naweza nikaona kama vile wameripiziana. Maybe Zari hata mwaka jana aliposti vile kwa kuwa Diamond alimposti na hali ya kuwa walikuwa wameshaachana, akaona si mbaya naye anaweza kumposti. Lakini kwa kuwa mwaka huu Diamond Platnumz hajaweza kumposti na kumtakia heri ya kuzaliwa, pia Zari naye amefanya hivyo, hajaweza kuposti chochote kile au kumuishi kwa namna moja ama nyingine. So wacha tuone kinachoendelea, hatosita kukujuza endapo pati kubwa litaangushwa siku ya leo, hatosita kukujuza ingawa imeonekana kuwa birthday fulani via kimya ambayo kwa Diamond imeleta utofauti sana. So endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukiwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.